Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana tumekutana kwa episode ambazo tuni kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na B Levo Bar fundi majumba. Baba Levo ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli hapa. Ujumbe mwingine ambao ameweza kuandika pia watu wakamshambulia, na ni baada ya kusema kwamba Rayvanny alitulipa pesa zote na hajawahi kufanya press conference ya airport, anakulialia kama kila ndage. Sasa watu wakamwambia Baba Levo, unaposema kwamba Rayvanny aliwalipa pesa na wewe ni miongoni mwa watu ambao wako WCB, au na wewe ni miongoni mwa mameneja wa WCB, au wewe ni nani pia WCB mpaka unasema kwamba eti Rayvanny alitulipa pesa zote? Wewe kama nani? Wewe kama nani mpaka unafikia hatua kusema kwamba Rayvanny alitulipa pesa zote? Baba Levo ameanza kwa kuposti picha ya kwake Rayvanny. Hapa nadhani inaweza kusogezea pia taarifa ya kwake Baba Levo mwanzoni kabisa, lakini pia anaendelea kuonyesha kwamba wao pamoja na kuwa Harmonize amekuja kumtukana Rayvanny, lakini bado wako busy kabisa na kumshabikia Rayvanny kama mtu wao wa karibu. Amemposti Rayvanny na kusema kwamba kama kila ndage akifikia utajiri wa Rayvanny atatutesa sana. Kwa sababu Rayvanny amesema kwamba haunizidi wewe Harmonize kwa pesa wala kimziki, na kuzidi kila kitu, yani na kuzidi kila kitu. Na hapa Baba Levo anakuambia endapo pesa alizonazo Rayvanny angekuwa nazo kila ndage ambayo ni Harmonize, basi atatutesa sana. Na kusii tu mdogo wangu Rayvanny, wewe chapa tu magoma, chapa magoma, asikutoe kwenye focus yako. Nishamkatazaga kuvuta bange maana haziwezi mweu yule. Aendelee tu kubwabwaja sana. Wakati wewe Rayvanny ulitulipa pesa zako zote, ulitulipa pesa keshi zote. Nasema nataka nikwambie ukweli mdogo wangu Rayvanny, huyo bwege amekuzoea sana. Anakuonaga mpole mpole, so anaamini kwamba anakumudu. Usikubali kabisa, pambana naye kivyovyote, unamzidi kila kitu. Kwa hiyo usiogope, mpelekee moto bwege huyo. Wewe peleka moto, mpelekee moto, wala usimwache. Huyo ni B Levo Bar anamwambia kwamba huyo jamaa bana ashakuchukuliaga poa sana wewe, ashakuonaga wewe ni bwege fulani hivi, ashakuonaga ni mnyonge sana, wakati unamzidi kila kitu. Sio mauzo ya kwenye digital, unamzidi kila kitu, unamzidi pesa, unamzidi kila kitu, lakini anakuonaga wewe ni mnyonge mnyonge sana. Endelea, endelea kupambana naye, mpelekee moto mpaka atakubali. Huyu akaja kumwambia kwamba amesemaje huyu? Anasema kwamba Harmonize ndo msanii mkali kwa sasa hii Bongo, maana ametikisa watu wote wanaweweseka kwa sasa. Wasemila Harmonize jamani, anawasumbua Wasafi sana. Teacher anaendelea kuwapa darasa, msipige kelele, tulieni mtanyoka huu mwaka. Wasema Mama Levo, Harmonize is the biggest than Rayvanny. Sema ukweli sasa, toka Wasafi tuone kama kweli atamfikia Jeshi. Jeshi ni habari nyingine kabisa. Wasema kwamba tena amshukuru Konde, tulikuwa tumeshamsahau. Wasema Rayvanny kashapotea kimziki, anapigwa chini na Ibra kabisa. Tanzania ina pacha watatu wasiopendana kwenye mziki: Dudu Baya, Mr Nice, Alikiba na Diamond. Na sasa ni Rayvanny pamoja na Harmonize. Kwamba Tanzania kuna pacha watatu wasiopendana na kufa kufa. Wa kwanza ni Dudu Baya pamoja na Mr Nice, wa pili ni Alikiba pamoja na Diamond, lakini watatu ni Alikiba pamoja ni Rayvanny pamoja na Harmonize. Wasema utajiri wa Rayvanny mamake angekuwa anauza ndizi Nzoe, amtupishe bana nyie, au tajiri wa Frita. Hemu acheni ujinga, Wanyakyusa sisi wana sifa tunawafahamu, wala hana hizo pesa ambazo nyie mnazisema. Wasema mwenzenu anajaribu kuwashauri, ila nyie kwa ujinga na kutokuwa na uelewa mkubwa mnaona kama vile kaongea ujinga. Harmonize kaongea kwamba jamani, mamziki ya pombe yametosha. Wasema ndugu yenu Konde mkorofi kamchokoza mnyaki wa watu, Mnyakyusa sasa kalipuka na kaja na baraa zito kwelikweli. Wasema we naye wakisha kiukweli huyu hana hela kumzidi Harmonize, ila kwa maneno sawa anamzidi, lakini pesa sidhani kama Rayvanny ana pesa kumzidi Harmonize. Wasema utajiri bana, acha hii vita. Mimi nina uwezo wa kuonyesha maisha anayoishi huyo mwamba A to Z bila uongo, maana hapo anapoishi anapajua. Wasema kwamba kwa wale wanaopenda kucheka, okay. Wasema sema Baba Levo mnafiki sana. Sasa Harmonize kaongea kwa furaha zake tu, na ukiangalia yeye mwenyewe ni miongoni mwa wasanii wanaotoa ngoma za pombe. Cha kushangaza Next Level na WCB na macha wake wote wanamshambulia Konde Boy baada ya kujitolea tu ujumbe wake huo. Sema diwani, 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 acha dhambi, acha ubaguzi. Baba Levo wote ni wadogo zako, usipambanishe hela za mtu na lifestyle ya mtu. Pambana jamani na hali yako mzee baba. Wasema wewe naye kwenda huko, pua kubwa na tumbo kubwa, Makonde yupo mbali zaidi na zaidi ya huyo ambaye unamsifia wewe. Wasema utajiri gani unadhani hatujui kwamba jamaa alikosa pesa ya kuwalipa WCB mpaka sasa yuko kwenye lebo? Unadhani hatujui? Hivi ukiangalia kwa kina lifestyle ya Rayvanny na Konde Boy utasema nani ana hela? Rayvanny hawezi kulingana pesa za mshikaji. Mshikaji yuko juu sana. Wasema wewe ni boya tu, wewe ni boya tu Baba Levo. Jamaa Harmonize, wewe boya kweli. Yaani jamaa Harmonize kawaambia ukweli, kama ushauri mnaanza kuleta vita, mnamjaza ujinga huyu mdogo wenu. Hana chochote ambacho anamzidi Harmonize. Harmonize sio level za Rayvanny. Rayvanny hamfikii hata kidogo. Rayvanny apambana kina Ibra, kweli Harmonize ni trending ya mjini. Wasema utajiri gani maskini huyu hajalipa hata mia kutoka Wasafi. Huyu katumwa kuja kumpa ushindani Harmonize. Msilete mbambamba, tunajua sisi. Wasema mnatumia nguvu nyingi sana lakini hamuwezi. Huyo dogo ni kenge tu, nyie anapita mle mle. Nasema Konde Boy jeshi la mtu mmoja, wewe hutaki andamana. Mtasema yote lakini ukweli ni kwamba hamtoweza. Wanasema kwamba Watanzania Mandonga na Yanga wanazidi kutoboa tu. Mimi nimefanya. Wanasema kwamba kila anachokifanya yeye ni bangi tu, yaani hawazi chochote zaidi ya kusmoke na kuvuta mibange. Inasema kwamba Rayvanny hawezi kumfikia Harmonize kwa sasa. Fikiria msanii kagombana na lebo ambayo ina mashabiki wengi, ila mpaka sasa Harmonize akitoa nyimbo ina hiti na bado anaongelewa tu kila kukicha, alafu mnataka mlinganishe na huyo Kilandage au Simtenki ni mtu wa kutafuta kiki. Akiona upepo unapotea basi analizua jipya ili tu azungumziwe. Bange mbaya sana. Ukweli ni kwamba kwa sasa Rayvanny kamzidi mbali mno. Rayvanny ni wa kimataifa, anashinda tuzo, yeye kazi ni kuvuta mibangi tu, hajielewi. Majungu ni mengi, ukitaka uone kama hamna kitu akae miezi mitatu atoe nyimbo bila kudis WCB, mtamuona atakavyopotea. Lakini Rayvanny yupo kamigado na anazidi kukimbiza tu na wala hana kiki za kijinga kama huyo msanii wenu Harmonize. Harmonize kaishiwa kweli kweli. Bwana, sijui una maoni gani, wewe comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.